Awali ya yote, Mheshimiwa Spika, nipende kusema kwamba tunaendelea kumpongeza Mheshimiwa Rais, kupongeza na bunge lako tukufu kwa kukubali kupitisha au kubadilisha sheria yetu ya madini ya mwaka 2010 na haya mabadiliko ambayo tumeyafanya mwaka 2017. Kwa kweli kwa muda ambao tumeanza kutumia sheria hii tumeweza kuona mabadiliko makubwa ambayo yameweza kusaidiwa na sheria hii baada ya kufanya haya mabadiliko. Cha kwanza kabisa, Mheshimiwa Spika, ni ile serikali kumiliki asilimia 16 kwenye miradi yote ya migodi ya madini. Kwa kweli imeonekana kuwa na tija kubwa na watu wote, wawekezaji wote wa upande wa madini wako tayari kutoa asilimia 16 ambayo serikali itakuwa inazimiliki. Japokuwa kambi ya upinzani walikuwa na wasiwasi kuona kwamba labda inamilikiwa na nani, lakini nitoe tu wasiwasi kwa kambi ya upinzani kwamba hii asilimia 16 sasa hivi iko chini ya Treasury kwa maana ya hazina, lakini vile vile mapendekezo wao walikuwa wanayatoa kwamba iwe STAMICO. Okay, fine. Inaweza kuwa STAMICO, lakini inaweza kuwa kwa upande wa Treasury, lakini bado iko upande wa serikali. Ile ownership ya 16% bado inamilikiwa na serikali, na serikali inapopata gawio basi itapeleka maendeleo kwa wananchi. Lakini vile vile, Mheshimiwa Spika, kwa mabadiliko haya haya tunashukuru na kuona tija kubwa ambayo imekwenda hasa katika kubadilisha kiwango cha mrabaha kutoka asilimia 4 na asilimia 5. Sasa hivi tunatoza asilimia 6 kwenye madini ya metali na asilimia 6 hiyo kwenye madini ya vito. Tumeona jinsi ilivyoweza kupandisha mapato na kuweza kupata maduhuli makubwa kutokana na kuchaji asilimia hiyo 6, ikiwa ni pamoja na tozo jipya la asilimia 1 kwa maana ya clearance fee. Kwa kweli ni washukuru wachimbaji, wamejitolea na wanafanya na wamecomply vizuri na sheria hii na wanatoa hiyo tozo, na kwa kweli hawana malalamiko yoyote. Isipokuwa tu, Mheshimiwa Spika, niendelee kumshukuru tena Mheshimiwa Rais pale tarehe 21 mwezi wa kwanza, baada ya kukaa na wachimbaji akaongea nao, kwa kweli walitoa malalamiko mengi na hasa katika kodi ambazo zilikuwa zinatozwa katika sekta hii ya madini. Nishukuru kwamba baada ya kuondoa hiyo VAT pamoja na withholding tax, kwa kweli unafuu umeonekana mkubwa, na sasa hivi wengi wa wachimbaji wanaonekana kutoa ushirikiano katika kufanya biashara kwa sababu tumepunguza kodi hii. Lakini vile vile nimshukuru sana Mheshimiwa Rais kwamba kupitia sheria hii ya madini amekuwa na msisitizo mkubwa katika kuanzisha masoko ya madini. Kwa kweli uanzishwaji wa masoko ya madini, Mheshimiwa Spika, imeonekana kuwa na tija kubwa. Mfano mzuri, soko moja tu la kule Chunya, siku ya kwanza ambapo tumefungua soko la madini tuliweza kupata zaidi ya kilo 13 za dhahabu, na kupata zile kilo 13 za dhahabu tulipata zaidi ya shilingi milioni 68 kwa siku moja tu, Mheshimiwa Spika. Kwa hiyo ina tija kubwa, na sasa hivi tumefungua masoko 22, na kwa kweli Mheshimiwa Spika ni kwamba ukusanyaji wa fedha umekuwa ni wa hali ya juu. Tumeona jinsi fedha ilivyokusanywa, kwa sababu dhahabu iliyopita kwenye masoko mpaka hivi sasa tunavyozungumza ni zaidi ya kilo 578 ambapo zina thamani zaidi ya bilioni 48, na sisi kama serikali kupitia huo mrabaha tumeweza kupata zaidi ya bilioni 3.6. Kwa kweli Mheshimiwa Spika, tukiendelea na kusimamia vizuri masoko haya basi tunaweza tukajikuta tunakusanya vizuri zaidi. Na nipende tu kushukuru kamati ya nishati na madini imetoa mapendekezo yake, na mimi niseme tu kwamba tumeyachukua mapendekezo hayo, tunakwenda kuyatumia mapendekezo hayo katika kuboresha masoko haya na kuhakikisha kwamba masoko haya yanaendeshwa vizuri shughuli zake. Lakini niendelee kuwaasa wachimbaji walete madini kwenye masoko haya, kwa sababu ukileta madini kwenye masoko haya unapata uhalali wa serikali, utaingia katika ule utaratibu sahihi wa kisheria ambapo madini yako sasa yatatambulika kiserikali na wewe utalipa kodi yako, lakini vile vile serikali itapata kipato chake na serikali itakulinda, itakupa usalama wa madini hayo, itakupa usalama wa soko. Lakini vile vile kwa wanunuzi ni waase, wanakwenda kununua madini bado wanaenda kununua madini katika masoko ya pembeni au ya uchochoroni. Tuwaase na kuwashauri kwamba waje kwenye masoko madini, kwa sababu masoko haya tumeyatengeneza, Mheshimiwa Spika, kukutanisha wauzaji na wanunuzi wa madini. Wakifika katika soko, utaratibu wote unachukuliwa na wataalamu wetu wako pale, wanapima madini hayo na kuhakikisha madini sio feki, madini ni sawasawa, kipimo utapewa sawasawa, lakini vile vile ni kwamba utakuwa na uhakika na kile ambacho wewe umekinunua. Lakini Mheshimiwa Spika, niendelee kushukuru katika marekebisho haya ya sheria ambayo tuliweza kuyafanya. Kuna swala la local content. Mheshimiwa Spika, wafanyabiashara wengi au wachimbaji wengi wamecomply na sheria ya local content mpaka sasa hivi. Tuna uhakika kampuni nyingi sasa hivi wanaajiri wa Tanzania.
Lakini kampuni nyingi vile vile sasa hivi zinakwenda kutumia bidhaa za Tanzania. Lakini vile vile tushukuru kwamba kwa kweli hata wafanyabiashara wa Kitanzania wameonekana kuwa na kufanya biashara ambayo iko katika viwango ambavyo wenye migodi wanahitaji. Zamani ilikuwa ni shida kupeleka bidhaa au wafanyakazi ambao wana ile quality au ule ubora ambao wachimbaji wanautaka, lakini kwa kutumia sheria hii Watanzania wamekuwa tayari kufanya biashara na migodi mikubwa na kuhakikisha kwamba wanakidhi yale mahitaji na ubora ambao wachimbaji wetu wanataka. Mheshimiwa Spika, vile vile katika sheria hii tuliona swala la CSR na wabunge wengi wengi wameliongelea. Kuna swala la CSR, kuna halmashauri nyingi ambazo sasa hivi wameanza kuona matunda yake, ikiwepo halmashauri ya manispaa ya Geita. Geita sasa hivi wanakwenda kupata zaidi ya bilioni 9, na bilioni 9 hiyo itakwenda kufanya maendeleo ya Geita katika mji wa Geita. Hapo awali, Mheshimiwa Spika, ni kwamba hii CSR ilikuwa ikitoka, unakuta wanatueleza tu kwamba leo wamejenga shule, ukiuliza bei ya shule wanakuambia tumejenga kwa bilioni 1. Ukiangalia thamani ya shule hiyo haiendani na bilioni 1, hata milioni 200 haifiki. Lakini sasa hivi madiwani watasimamia fungu hili, na wanaposimamia fungu hili watahakikisha kwamba value of money ipo, kuhakikisha kwamba miradi hiyo sasa inakuwa na tija na ubora, lakini inalingana na kiwango cha fedha ambayo imetengwa. Mheshimiwa Spika, kuna swala la service levy. Niendelee tu kutoa ushauri kwa halmashauri zote. Watu wote wanaotoa huduma kwenye migodi watupe ushirikiano kwa kushirikiana na halmashauri. Mtu yoyote ambaye hayuko tayari kutoa service levy katika sekta hii ya madini, sisi tutambana. Tuhakikishe kabisa kwamba watu wote wana comply na sheria ya kulipa service levy ambayo ni asilimia 0.3, waweze kutoa kwa halmashauri husika. Mfano mzuri, Mheshimiwa Spika, juzi nilikuwa Shinyanga, yule mchimbaji mmoja ambaye alipata almasi kubwa kabisa ambayo haijawahi kutokea hapa Tanzania yenye karati zaidi ya 512. Pale pale tumemchaji katika soko la madini, amelipa mrabaha wetu zaidi ya milioni 180 na kitu, lakini vile vile katoa fedha kwa ajili ya clearance fee, na pale pale tukatoa fedha ambayo ni 0.3% kwa ajili ya halmashauri ya Kishapu. Alipata fedha, halmashauri imepata fedha. Huo ndio mfano mzuri kwa wachimbaji wote waweze kuhakikisha wanafuata taratibu na sheria. Lakini Mheshimiwa Spika, vile vile nishukuru kwamba katika wizara yetu tumeendelea kusimamia masuala ya uongezaji wa thamani wa madini, yani value addition. Sasa hivi katika kituo chetu cha TGC cha pale Arusha tunaendelea kutoa mafunzo kuhakikisha kwamba vijana wetu wanajifunza namna ya kukata madini na kuweza kuongeza thamani katika madini haya. Mheshimiwa Spika, tuna taasisi ya GST ambayo ni muhimu sana kwa wachimbaji. Waheshimiwa wabunge wameongelea. Nipende kuhakikishia Mheshimiwa Spika katika bunge lako kwamba tunaendelea kufanya tafiti mbalimbali na kuchora ramani ambazo zinaonyesha uwepo wa madini kwa kila mkoa, kila wilaya. Na katika hotuba ya Mheshimiwa Waziri wangu imeeleza tumeshatengeneza ramani hiyo na wachimbaji wote wanaweza kaja GST kuweza kupata taarifa mbalimbali za uwepo wa madini mbalimbali katika maeneo tulionayo. Mheshimiwa Spika, STAMICO, Mheshimiwa Spika, kwa mara ya kwanza sasa hivi STAMICO imefufuka, na hapa tunapozungumza mgodi wa STAMIGOLD ambao ulikuwa unatengeneza hasara, tulikuta hasara ya zaidi ya bilioni 64. Mheshimiwa Spika, sasa hivi mgodi wa STAMIGOLD unatengeneza faida. Tumeshapata faida ya zaidi ya bilioni 1. Ni kwa sababu ya usimamizi mzuri na tulibadilisha pale management, sasa hivi wanachimba kwa faida. Nipende tu kuhakikishia Mheshimiwa Spika, ile STAMICO iliyokuwa inazungumzwa zamani vibaya na bunge lako hili tukufu, kwa sababu waheshimiwa wabunge walikuwa kweli ilikuwa inawachefua. Sasa hivi tunakwenda kuongelea faida katika uchimbaji au katika miradi ya STAMICO. Mheshimiwa Spika, nimalizie kwa kuzungumzia issue ya Mheshimiwa Kishimba. Mheshimiwa Kishimba amezungumzia katika ufungaji wa mgodi wa Buzwagi. Ni kweli kuna shimo kubwa pale ambalo liko pale, na ndani ya shimo hilo au tuseme chini bado kunaonekana kuna chembe chembe au kuna uwepo wa dhahabu zaidi ya unzi milioni 1. Ni kweli, lakini Mheshimiwa Spika, katika masuala ya uchimbaji dhahabu inaweza ikawa chini, haina tatizo, lakini namna ya kuichukua dhahabu hiyo chini kuna gharama. Gharama inapokuwa kubwa, kwa mfano sasa hivi ounce moja iko kwenye dola 1200, ukaweza kuchimba kwa gharama dola 1100, 1200, bado kuna wasiwasi, inawezekana ukatengeneza hasara kubwa. Lakini kama unaweza ukachimba sasa hivi pale Buzwagi mpaka wanafikia mwisho walikuwa wanachimba ounce moja kwa gharama ya dola 900. Kwa hiyo ukienda kuuza kwa dola 1200 unapata faida. Lakini sasa hivi ni kwamba wana mitambo mikubwa, ukisema uchimbe dhahabu iliyoko pale kwao hawataweza kutengeneza faida. Labda aje mchimbaji ambaye anaweza kuchimba kwa gharama ndogo. Akichimba kwa gharama ndogo kwa hali iliyoko pale anaweza akatengeneza faida. Lakini kinachotokea, shimo lile ni kubwa Mheshimiwa Spika.
Kuna matetemeko yanapita, yanahatarisha usalama wa wananchi wanaishi maeneo yale. Tuna mfano mzuri Mheshimiwa Spika, pale katika mgodi wa Resolute pale Nzega, mashimo yameachwa, ni hatari kweli kweli. Sasa katika uchimbaji sheria inasema unapotaka kuanza kuchimba lazima utupe mining plan yako, lakini lazima utupe mine closure yako plan ikoje, na kamati ya mine closure plan lazima ione na iridhie. Sasa hivi wameshawasilisha mine closure plan yao na ni lazima wafukie shimo hilo. Lakini kama mheshimiwa mbunge anaendelea kutushawishi kwamba inawezekana mtu anaweza akachimba kwa gharama nafuu, atuhakikishie ufunikaji wa shimo hilo, kitu ambacho Mheshimiwa Spika tunaona ni kitu kigumu. Kwa hiyo bado majadiliano yanaendelea tuweze kuona namna gani ya kufanya. Lakini vile vile Mheshimiwa Spika, niendelee kumweleza Mheshimiwa Kishimba, amezungumzia hoja ambayo taasisi tunakubaliana nayo kuhusu service levy kwa yale makampuni yaliyokuwa yanatoa huduma ya bima katika migodi hiyo. Huduma ya bima ilikuwa inatolewa katika migodi hiyo, wale walikuwa wanatoa huduma hiyo ni makampuni ya nje. Niliwahi kuzungumza tukiwa na Mheshimiwa mbunge, tukiwa Kahama, tukiwa katika msafara wa Mheshimiwa Makamu wa Rais Mama Samia Suluhu. Nikasemaje, hatuna shida sisi kuwabana makampuni haya yatoe ushirikiano wa kutambua yale makampuni ambayo yalitoa huduma na kutueleza waliweza kuwalipa shingapi ili tuweze kuchaji asilimia 0.3 ambayo ni service levy kwa halmashauri ya Kahama. Niwaeleza kwamba halmashauri hiyo ifanye ufuatiliaji huo, lakini mpaka sasa tunavyozungumza Mheshimiwa Spika, hawajatuletea kutueleza ni nani wamewasiliana naye, ni je amekubali au amekataa. Ni mshauri tu Mheshimiwa mbunge kwamba atuletee taarifa hiyo ili tuweze kufanya mawasiliano na hawa wote waliohusika. Lakini vile vile tutambue kwamba wale wote waliokuwa wanatoa service kwenye migodi, kila mmoja ana wajibu wa kulipa service levy ambayo ni asilimia 0.3. Mheshimiwa Spika, kuna hoja nyingine ambayo imezungumziwa hapa na kamati ya kambi rasmi ya upinzani kuhusiana na mradi wa TANCO. Kuna mengine yataelezwa na Mheshimiwa Waziri atazungumza na wahusika na waziri wa viwanda na biashara amezungumza. Lakini nipende tu kuongelea mambo mawili. Kuna swala la barabara kilomita 40 kutoka pale Ngaka kwenda Kitai. Kwa kweli hili swala linaongeza gharama ya uendeshaji au uzalishaji wa makaa ya mawe. Kwa sababu gani, Mheshimiwa Spika?
Asante.
Kutoka Ngaka kwenda Kitai, asante Mheshimiwa, kutoka Ngaka kwenda Kitai ni kilomita 40 na madaraja yaliyoko pale katikati ni madaraja 12 na kila daraja lina uwezo wa kupitisha tani 15 tu za makaa ya mawe.
Malizia Mheshimiwa Waziri, dakika moja.
Na wakati magari yale ambayo yanabeba makaa ya mawe kwenda Rwanda kwenda Burundi yanatakiwa yabebe tani 30. Kwa hiyo inabidi magari madogo madogo yaliyo chini ya tani 15 yapitishe kwenye yale madaraja mpaka Kitai, alafu Kitai pale ndio yapakiwe sasa kuingia kwenye magari makubwa ambayo ni semi trailer. Kwa kweli Mheshimiwa Spika, hii inasababisha ongezeko kubwa la uzalishaji. Nikubaliane na tumekwisha kuongea na mkuu wa mkoa wa Ruvuma pamoja na watu wa utengenezaji wa mabarabara kwa maana ya nini wanaita TARURA. TARURA wamesema watakwenda kujenga madaraja hayo na kuhakikisha kwamba sasa baada ya muda ukishajenga madaraja hayo usafirishaji pale utakuwa bei nafuu, kwa sababu magari ya tani 30 yataweza kufika kule Ngaka. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Spika, nakushukuru sana kwa kunipa nafasi. Asante sana.
Asante sana.
Kuwa mama ni zaidi ya kuitwa mama. Mama bora ni yule anayefanya maamuzi sahihi kwa ajili ya usalama na afya ya familia yake. Nimeamua kuwa mama bora kwa kutumia Emina All Purpose Cleaner, ambayo ni sabuni ya maji kwa matumizi ya nyumbani. Ina harufu nzuri na haichubui mikono, na tone kidogo tu povu kama lote. Na washauri wakina mama wenzangu kuwa mama bora kwa kuchagua Emina All Purpose Cleaner kwa matokeo mazuri ya usafi.
Emina, usafi ni afya.